Kuna video ambayo FaizaAlly ameiweka kwenye peji yake ya Instagram, video ambayo kwa asilimia kubwa inatafsiriwa kama ni majibu ya kile ambacho mke wa Sugu Happiness amekiposti leo. Aliposti picha kwenye story iliyopita, tumekufahamisha vizuri sana picha yake na mtoto wa FaizaAlly Sasha ambayo ilipigwa muda mrefu mwaka 2015 nafikiri, na akaelezea namna ambavyo pengine anampenda Sasha na akiahidi kumlinda kwa kuhakikisha kwamba wadogo zake hawa wa kiume ambao ni watoto wake wanakuja kuwa kaka bora na walinzi kwa Sasha. So watu wengi walikuwa wanasubiri kuona pengine FaizaAlly atasemaje kutokana na hiki ambacho mke wa Sugu amekiandika, na haya ndio majibu ya Faiza.
Ni huyo devo, smogopi shetani, sagodi uko nami hadi kifo. Kanta una kesho, nipe nguvu, kijana na akili za mzee, daima niwe imara, wasiniangushe sedo. Mwambieni huyo devo, smogopi shetani, sagodi uko nami hadi kifo. Kanta una kesho, nipe nguvu, kijana na akili za mzee, daima niwe imara, wasiniangushe sedo.
Sasa Faiza ameweka video hiyo, nadhani huyu jamaa maybe ni mchungaji kutokea huko nchini Kenya, kwa sababu hapa alikuwa anaimba mashairi ya wimbo wa Nyashinski. Na Faiza baada ya kuposti video hiyo ambayo umesikiliza sauti hapo, ameandika tu sedo, itikeni basi hata kwa cheko tu. Hii ni posti ambayo ina comments zaidi ya 987 mpaka sasa. Sasa kwenye comments hapa kuna wengi wakawa wanakuja kumwandikia. Nimeona Aunty Ezekiel amecheka, Faiza naye akamwekea emoji za kucheka. Faiza akaja kuandika kwenye comments hapa, jamani natamani ni wajibu wote lakini nashindwa. Nilichogundua huwa nakuwa busy sana na haters, kumbe nasahau napendwa na kukubalika sana. Nasema siwaangushi tena, nawapenda na wajali na wathamini sana. Kwenye sehemu nyingine hapa akawa anakuja kujibu comments za watu. Kwa mfano huyu ameandika, anaitwa Fact 440, ameandika Faiza don't bother kumtukana maana now ana prove big point unayosema mshei na mshenzi na mkorofi na mchokozi. Trust me, watu washamjua na ndio maana mafaili yake ya ndoa ya kwanza sasa kila mtu anajua. Kwa hiyo wewe jua Mungu ndiye anakupigania na utaendelea na ataendelea kukupigania. Yeye ndiye anaonekana mkorofi na shobo zake. Mungu kamnyima sura mpaka roho. Faiza akaja kumjibu huyu shabiki kwamba na mimi nimemshukuru sana, huyu ni Mungu. Sasa imefika wakati niliokuwa na utaka. Mchawi akishindwa kwa siri huwa anajitokeza. Baada ya hapo kuna kuwa hamna kipya tena kama Aliza. Mwingine akamwandikia love you Mama Sasha. Faiza akamwambia love you too, tupi wangu. Mwingine ameandika proud of you 100, I mean a million times. Mwenyezi Mungu atakupigania. Faiza akaandika amen. Lilies Davison ameandika mpaka hapa umenikosha mno, well done. Faiza akamwekea emoji za kopa. Na wengine wengi sana ambao wamekuja hapa na Faiza ameendelea kuwajibu, ingawa ndio hivyo amesema kwamba hawezi tena kujibu comments za watu wote. So kwa hiki ambacho amekiweka FaizaAlly ni kwamba sasa hivi hajataka kutumia lugha ya matusi ama lugha chafu kumjibu mke wa Sugu, ila ametumia njia nyingine ya hekima zaidi, na ndio maana amemwekea hiyo mistari ama mashairi hayo kama sehemu tu ya kujibu. Ila ukitembelea kwenye comments ndio utaelewa kwamba namna gani muda huu hajataka kujibishana wala kuanza kutukana huku mitandaoni, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema tumependa leo, yeye ndio anaonekana mchokozi na nini. Faiza akasema anaendelea kuwajibu hao mashabiki kwa kusupport hicho ambacho anakiandika. So obviously utaona kabisa kwamba hiki ambacho amekiweka leo mke wa Sugu wengi wanakitafsiri kama ni ukorofi, uchokozi wa kumchokoza FaizaAlly ambaye yeye sasa ameamua kugeuza shilingi na kuwa mpole, hajataka kuanza kureact kutokana kama ambavyo alifanya kipindi cha nyuma. Anyway, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Kwa sababu sasa hivi Happiness ameifuta ile posti, haipo tena kwenye page yake ya Instagram. Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.